Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mwenyezi Mungu, mpaji wa vyote, kila kilicho chema kinatoka kwako na kila ulichokiumba ni chema. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai, tunakushukuru kwa zawadi ya Ukristo, tunakushukuru kwa zawadi ya fursa hii tunayoipata saa hii ya kuteka, saa hii ya kuchota baraka. Tunaomba umtume Roho Mtakatifu atuangazie akili zetu, atuangazie ufahamu wetu, atuangazie kuelewa kwetu. Yote tutakayofundishwa yatusaidie kuyakabili matatizo katika maisha yetu. Bwana wetu Yesu Kristo ulisema, duniani mtapata shida, ila nimeushinda ulimwengu. Tunaomba ushindi, tunaomba mafanikio katika shughuli zetu za kila siku. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, zona sasa na siku zote na milele. Moyo Mtakatifu wa Yesu utuhurumie. Bikira Maria mama wa huruma, Mtakatifu Yosefu, watakatifu somo wetu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, Karumuna na Kanyanyazi, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu la leo, matatizo si tatizo. Matatizo si tatizo. Naomba tuseme kwa sauti, matatizo si tatizo. Hakuna familia inayoweza ikaweka bango kwamba familia hii haina matatizo. Hakuna nyumba ambayo inaweza ikaweka bango kwamba nyumba hii haina matatizo. Lakini nakwambia matatizo si tatizo. Nilishangaa mama mmoja wa miaka 76 alikuja kwangu akasema, Padri, naomba unisaidie magazeti yaliyotumika ya gazeti la Lumuli. Nikamuuliza, mama, ya nini? Akasema ni ya kuvuta tumbaku. Nikasema, kwa nini unavuta tumbaku? Akasema, padri, nilizaa watoto watano, wanne walikufa wakiwa wazima, wakiwa watu wakubwa, na mmoja alienda kwenye vita kati ya Uganda na Tanzania, hajawahi kurudi. Nachungulia, natazama, na ngoja, na usiku ninakuwa na mawazo, nachukua gazeti, navuta tumbaku kidogo, saa 6 nakosa usingizi. Ikabidi nimshauri huyo mama, nikasema hilo sio suluhisho la matatizo ulionayo. Lakini nataka kuambia ni mama amepoteza watoto, yuko peke yake, ana mawazo chungu nzima, ana matatizo. Na leo nipo kukwambia matatizo si tatizo. Yesu alisema duniani mtapata shida, duniani mtapata matatizo, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Naomba kwanza makofi kwa Yesu. Kila mtu ana matatizo yake. Kuna padri alikuwa anaanza kusema zamani, kabla hatujabadilisha kanuni za namna ya kuanza na watu namna ya kujibu. Sasa padri aliposema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, akaanza kutesti kama microphone inafanya kazi, na akasema polepole, microphone ina tatizo. Makizo akasema nawe pia. Matatizo yanayopata watu wengi sana. Sura zenye urembo zimefinyangwa na matatizo yenye sura mbaya, yenye sura mbaya. Lakini leo nipo kukwambia kwamba matatizo si tatizo. Point ya kwanza, matatizo ni alama ya mkato, si nukta.
Maisha yanaendelea. Naomba tuseme matatizo ni alama ya mkato, si nukta. Na hiyo ina point ya kwanza, matatizo si nukta, endelea mbele. Ijumaa Kuu ni kama walipomua Yesu aliweka nukta, lakini Mungu Baba akaweka alama ya mkato, tukaiona Jumapili ya Pasaka. Ijumaa Kuu ni alama ya kusimama, lakini Jumapili ya Pasaka ni alama ya kuendelea. Kupata pancha sio mwisho wa safari. Unapopata tatizo umepata pancha, unapopata shida umepata pancha, lakini kupata pancha sio mwisho wa safari. Tunasoma kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 15. Bwana akamwambia Musa, kwa nini kunililia hivi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Musa ana wana wa Israeli wanatoka Misri. Nyuma kuna jeshi la Farao, mbele kuna bahari. Musa anamlilia Mungu na Waisraeli wanamlilia Mungu. Mungu anamwambia Musa, Musa, acha kunililia. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, na mbele kuna bahari. Anasema waambie wana wa Israeli waendelee mbele, acha kunililia. Nyuma kuna jeshi la Farao, mbele kuna shida. Anasema wacha kunililia, endelea mbele. Na mimi ndilo leo nataka kuambia, acha kumlilia Mungu, endelea mbele. Huenda nyuma kuna jeshi la wasengenyaji, huenda nyuma kuna jeshi la wambea, huenda nyuma kuna jeshi la fitina, na huko mbele unakokwenda unaona giza, huoni chochote. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, acha kunililia, waambie wana wa Israeli waache kelele, waambie waendelee mbele. Na aliposema waendelee mbele, akuambia hapo hapo anataka kukifanya. Baadaye akamwambia wakati wanaendelea mbele, akasema sasa chukua fimbo yako, piga kwenye maji yatoe njia. Akumwambia kwanza ukienda mbele nitapiga. Akasema hapana, nenda, endelea mbele. Katika maisha unapokuwa unaendelea mbele, ndio Mungu anafanya miujiza. Una tatizo, endelea mbele, enda tu, endelea mbele. Unapokuwa unaenda ndio Mungu anafanya miujiza. Ndio maana Zaburi ya 23 ina maneno makubwa mawili, neno mchungaji, Bwana ndiye mchungaji wangu, lakini ina neno nijapopita. Zaburi ya 23, nijapopita, nijapopita katika bonde la mauti, nijapopita. Asemi nijaposimama, asemi nijapokwama, nijapolala, anasema nijapopita. Pita. Pita. Kuna mfalme mmoja alikuwa akiwa na furaha sana, anakosa hata kufanya kazi, na akiwa na huzuni sana anakosa kufanya kazi. Akawaambia washauri wake, mnitengenezee kitu ambacho kitaleta mabadiliko hii hali inayokabiliana nayo. Wakamtengenezea pete imeandikwa maneno matatu, nalo ili litapita. Akiwa na furaha nyingi sana kiasi cha kutofanya kazi, anasoma yale maneno kwenye pete, nalo hilo litapita. Anapunguza furaha. Akiwa na huzuni sana, anasoma yale maneno, nalo hilo litapita. Mimi ukiingia chumbani mwangu nakolala, ingawa siwezi nikakuruhusu, nina bango kubwa limeandika hayo maneno matatu, nalo hilo litapita. Nikipata shida nafungua chumbani kwangu, naona hayo maneno, nalo hilo litapita, na furaha. Nikiwa na furaha sana nashinda kufanya kazi, nasoma hayo maneno, nalo hilo litapita. Pita, nalo hilo litapita. Kwa sababu matatizo ni alama ya mkato, sio nukta. Labda Mungu akiweka nukta, usiweke alama ya kushangaa, hiyo ni kazi ya Mungu. Lakini matatizo ni alama ya mkato. Endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele. Ukibweteka na usipofanya lolote, watu watasema hakufanya lolote.
Afadhali wewe endelea mbele, matatizo yapo. Na ngoja nikwambie, kila mtu Mungu amempatia matatizo kadiri ya uwezo alionao. Mungu aweza kupatia matatizo ambayo huyawezi. Ameisha yapima, ameisha nani, anakupatia we endelea mbele, twanga tu. Nyuma kuna jeshi la wambea, nyuma kuna jeshi la wasengezaji. Usitazame nyuma, endelea mbele, pita nalo hilo litapita. Kunguru akiona tai anaenda juu yake, anakaa kwenye mgongo wake. Kunguru anaanza kumdonoa, na tai anajua namna ya kumshughulikia kunguru. Anachokifanya, anaanza kwenda juu. Tai huyu anadonoa, tai anaenda juu, anadonoa, tai anaenda juu. Anafikia mahara ambapo anakosa hewa vizuri, maana hajazoea. Tai amezoea hizo ni maeneo yake ya kujidai. Anafika huko, kunguru anaishiwa pumzi, anadondoka. Ngoja nikwambie, watu wakikusumbua, paa juu, ongeza vigezo, ongeza standard. Kama ukina kioski, ongeza mali, tengeneza supermarket, paa juu, watarudi wenyewe, watarudi wenyewe, watarudi wenyewe. Lakini wakikusumbua na wewe ukabweteka, ukakata tamaa, nenda juu, nenda juu. Zamani kuna ndege ilikuwa inasafirisha nyoka. Sasa walikuwa wameweka chatu kwenye mizigo. Yule chatu akapata nafasi, alipita wapi, akaingia kwenye abiria walipo, ikawa ni shughuli, wakakimbia. Air hostess akaenda kumwambia rubani, rubani akaongea na controller. Ndege ilikuwa haijapanda sana. Controller chini akamuuliza rubani, uko futi ngapi? Akasema 15,000 usawa wa bahari. Controller akamwambia rubani, nenda juu zaidi. Sema nitaka unisaidie, unasema nenda juu zaidi. Sema watu karibu wanaumia huku. Akasema wewe niambie umeenda futi ngapi? Akasema futi 25,000 usawa wa bahari. Akasema nenda juu zaidi. Huyu akaenda juu zaidi. Akasema uko ngapi sasa? Akasema 30,000 futi usawa. Akasema hapo inatosha, inatosha, huo urefu unawa affect nyoka. Hapo mnaweza mkawashika, hawana shida. Wakaenda wanagusa, wao wanaogopa, chatu. Baadaye wakaona kobra ajitingishi, wakaanza kumgeuza kufanya hivi, wakasema muingize ndani. Nakwambia nenda juu zaidi. Shetani anafika mara hakuwezi, unapoenda juu kwa sara huyo hakuwezi kabisa. Nenda juu zaidi, nenda juu zaidi, nenda juu zaidi. Matatizo yanapozidi ndipo yanaisha. Naomba tuseme matatizo yanapozidi ndipo yanaisha. Biblia inasema, naomba msikize vizuri. Marko sura ya kwanza mstari wa 25 hadi wa 26. Yesu alikuwa analishughulikia pepo. Kuna mtu alikuwa na pepo. Yesu akasema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Unaona, yani matatizo yanapozidi ndipo yanaisha. Yesu alimwambia pepo, fumba kinywa umtoke. Pepo likafanyaje? Likaongeza matatizo. Kwanza likamwangusha chini, tatizo hilo, likamtia kifafa, akalia kwa sauti ya juu, ndo likamtoka. Kwa hiyo matatizo yanapoongezeka ndipo yanakaribia kuisha, ndio yanaisha. Aliposema mtoke, likamwangusha chini, likamtia kifafa, akalia kwa sauti ya juu, ndo akatoka. Ndivyo hivyo, unapoona umekuja hapa unasali, unaomba, unapotoka kanisani tatizo limekuwa kubwa, fanya hivi, hapo ndipo tatizo linatoka. Makofi kwa Mungu. Matatizo yanapozidi, bahati mbaya sisi binadamu tunapoona matatizo yanazidi ndio tunakata tamaa. Lakini ndege inapokaribia hapa ni shida. Juzi juzi nilikuwa natoka Dar es Salaam Jumatatu, ndege mawingu yalikuwa makubwa sana hapa, rubani ikabidi azunguke precision. Tukazunguka huku karibu tunaenda Kajunguti, Tukaja Katoma hivi ndakaweza kuingia. Hapo unajua kwamba matatizo ni makubwa, lakini hapo kwa makubwa ndo mnakaribia kutua. Wingu ni kubwa ndo mnakaribia kutua. Mitatizo ndo mnakaribia kutua. Hata wavuvi watakwambia hivi, wanapokaribia bandarini ndo mawimbi yanakuwa makubwa, hapo mnajua tunakaribia kufika. Hayo ndo maisha. Unapokaribia kufunga ndoa, harusi inakaribia, michango bado. Cha kubimbi na nyewe unachombeza maneno maneno mengi. Ukiona hayo yanakuwa hivyo, jua harusi inakaribia, jua harusi inakaribia. Matatizo yanapozidi, hapo ndo unakaribia kutoboa. Lakini sisi binadamu tunakata tamaa. Hata wana wa Israeli walipokuwa wanakaribia nchi ya ahadi, matatizo yalizidi sana. Hata Musa aliyewaongoza hakuiona nchi ya ahadi. Matatizo yanapokuwa mengi, unakaribia kutoboa. Lile pepo. Na shetani anajua kwamba, anajua kila kitu, anajua kesho yako, anajua utakavyotoboa. Shetani anajua. Kwa hiyo anapoona unakaribia kushinda na kutoboa na kuyamaliza matatizo, inakuwa sasa hizo mbio zake za sakafuni uishia ukingoni. Anaanza kutapatapa, anakuletea baraka, anakuletea mkosi, anakuletea hiki. Kumbe wewe hapo ndo unakaribia kutoboa. Hapo ndo wakati usikate tamaa kabisa. Ni kama nilichowahi kuambia mtu mmoja aliyekuwa anagonga jiwe lipasuke, aligonga nyundo 100 akakata tamaa, akaondoka. Mwenzake akaja kwenye jiwe hilo hilo akagonga nyundo moja, jiwe likapasuka vipande vipande. Kumbe yule alikuwa amebakiza nyundo ya 101, jiwe lipasuke, lakini alikata tamaa. Naomba katika maisha unapoona matatizo yamezidi, unaweza kusema Father Kamugisha, wewe unajua nilivyo, unajua ninavyolala, unajua ninavyoamka, unajua shehena la matatizo nilionalo. Kila mtu ana matatizo yake, sivyo? Kila mtu ana matatizo yake. Na ukianza kuongea, na mimi naongea hapo ni ya kwangu, lakini matatizo si najua matatizo si tatizo. Kuna mtu aliwahi kuambia akisema, Father Kamugisha, mbona waga una furaha unatuchekesha, huwa una tatizo wewe? Akasema Bwana, Biblia inasema ikawa asubuhi ikawa jioni siku ya pili. Biblia haisemi ikawa asubuhi ikawa jioni siku ikakaa. Inasema ikawa siku ya pili, ikawa asubuhi ikawa jioni, ikawa siku ya tatu, ikawa asubuhi ikawa jioni, ikawa siku ya nne. Matatizo ni alama ya mkato, sio nukta, sio kikomo. Kupata pancha sio mwisho wa safari. Hata kifo ni tatizo, lakini kifo ni alama ya mkato, sio nukta. Maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Ndio maana tunasoma Luka sura ya 20 mstari wa 38, kwani Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai, maana kwa sababu yake wote wanaishi. Hata kifo sio nukta, kifo sio kikomo, kifo ni alama ya mkato, maisha yanaendelea. Meli inapoanza safari, inapotoka Bukoba kuelekea Mwanza, walioko Bukoba wanasema meli imeenda. Alfajiri na mapema walioko Mwanza wanasema meli imekuja. Na binadamu ndivyo ilivyo, anapotoweka tunasema fulani ameenda, lakini walioko mbinguni na toharani wanasema fulani amekuja. Hata kifo sio nukta, ni alama ya mkato. Hadithi ikiwa nzuri sana kwenye gazeti wanaikatiza, wanasema itaendelea toleo lijalo. Na ndivyo maisha ya mtu alivyo. Wakati fulani Mungu anayakatiza, anasema yataendelea toleo lijalo. Toleo lijalo yatakuwa well edited, yamehaririwa vizuri. Kwa hata kifo ni nukta, ni alama ya mkato, sio nukta. Maisha yanaendelea. Soichiro Honda alienda kuomba kazi katika kampuni ya magari ya Toyota, wakamnyima kazi. Akaomba kufagia, wakakataa. Kwa hasira akaenda akatengeneza kibaiskeli. Kwa hasira ya maendeleo, baada ya miaka akiwekea injini, kilichobaki ni historia.
Ndivyo kampuni ya Honda ilivyozaliwa. Soichiro Honda alinyimwa kazi kampuni ya Toyota, lakini akaenda akaanzisha kazi. Leo nipo hapa kukwambia, yani tatizo unalolipata huenda Mungu anakuinua uanze shughuli yako, uanze biashara yako. Inawezekana pengine kuna kazi umeshindwa kuipata, lakini hiyo kazi Mungu anakuinua ili upate kazi iliyo kubwa zaidi. Matatizo ni alama ya mkato, sio nukta. Maisha yanaendelea. Maisha yakikupatia limau, tengeneza juice. Tengeneza juice. Maisha yakikupatia limau, tengeneza juice. Matatizo si tatizo, matatizo ni alama ya mkato, maisha yanaendelea. Matatizo sio filimbi ya kumaliza mashindano. Matatizo ni kipindi cha mapumziko, cha kuwaza unatoka wapi, unaenda wapi. Yeremia watu walimtupa katika kisima cha mwana wa mfalme, Yeremia sura 38 mstari wa 6, lakini mfalme alimtoa. Bwana akuachi kabisa, Bwana akuachi. Kuna baba mmoja alikuwa ana binti yake anaendesha gari, wakakuta watu wengine wamesimama palikopo na dhoruba kali na upepo. Yule bwana akamwambia binti yake, endesha tupite kwenye dhoruba. Akasema, baba, hatuwezi, uone watu wengine wamesimama. Akasema, hapana, endesha. Wakaendesha kwa shida, akasema nenda, endelea mbele. Binti akaendesha kwa shida, akasema nenda mbele. Baadaye wamepita hiyo kwenye sehemu iliyo dhoruba, akasema tusimame tutazame nyuma. Wakatazama nyuma, magari bado yalikuwa yamesimama, wanangoja dhoruba lipite. Ndio maana ndege inapopaa inapaa dhidi ya dhoruba, inapaa dhidi ya dhoruba, inapaa dhidi ya upepo. Upepo unakuja lakini yenyewe inapita. Ndio hiyo nakwambia leo hii, endelea mbele. Kuna dhoruba ya matatizo, endelea mbele. Kuna shida, endelea mbele. Watoto wako hawajaolewa, endelea mbele. Unasingiziwa, endelea mbele. Wanakuita mchawi, endelea mbele. Unaendelea. Makofi kwa Mungu, makofi kwa Mungu. Endelea mbele, endelea mbele. Point ya pili ambayo nataka nisisitize, matatizo ni mtazamo. Matatizo ni mtazamo.